Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu watazamaji, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi uko na baraka, uko na khairi nyingi, una fadhila nyingi zaidi. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema ummati Muhammad wafunge. Ametoa amri wajibu wa kufunga somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aliposema Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudati ila akhir al-aya. Enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi wenye imani, imani mnamwamini Allah na yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu kufunga, ni wajibu, fungeni. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, umma uliotangulia pia walikuwa wanafunga. La'allakum tattaqun, ili mpate ule ucha Mungu. Hiyo ni thamari, matunda ya saumu. Sasa leo nimeombwa nizungumzie faida za saumu. Fawaidu saumi ni zipi? Kufunga ni nini? Hiya al-imsaku anil muftirati mundu tuluu alfajri ila ghurubi shamsi, ni mtu kujizuia na vitu vyenye kuharibu saumu, kufunguza, kuvunja ile saumu, ukaacha kula, kunywa, kusema matusi, kusema uongo, mambo ya kusengenya na mima, riba, uzinifu, kaacha mchana mzima kuanzia jua linachomoza mpaka jua linaenda kuzama, kwa ile nia kwamba unafanya ibada ya saumu, ibada yenye siri kubwa baina yule mwenye kufunga na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio hiyo ibada ya saumu. Waislamu leo hii ulimwengu mzima wanatekeleza ibada ya saumu, na hiyo ibada ya saumu ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Nguzo za Uislamu ziko tano. Shahadatu an bunya alislamu ala khamsi, shahadatu an la ilaha illa Allah. Bwana Mtume anasema Uislamu umejengwa katika nguzo kuu tano. Ya kwanza ni kutoa shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ya pili wa iqami swala, kusimamisha swala, kufanya ibada. Wa itai zaka, nguzo ya tatu kutoa zaka. Wa saum Ramadhan au saum ya Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio mwezi huu Waislamu ulimwengu mzima wanafunga. Wa hajjul baiti, nguzo ya tano, kwenda haji liman istataa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo, njia iko wazi kwenda kule Makkatul Mukarrama na kuitufu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kaabatu Musharraf. Sasa leo watazamaji, tunazungumzia moja baadhi ya faida za kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faida ya kwanza ni kupata takwa. Saumu ya Ramadhani tusabibu linsana ila husuli taqwa, inasababisha swaimu yule mwenye kufunga kupata uchamungu, na uchamungu ni kufuata imtithalu awamirillah wa tarki nawahihi, ni kuacha kufuata maamrisho ya Allah, wa tarku nawahihi, na kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim, na kufuata mwenendo na suna alizokuja nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ndo takwa. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mtu mwenye takwa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, Allah anasema mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu, mtu bora, the best person katika community ni mtu mwenye uchamungu tu. Na watu wenye uchamungu, sifa ya uchamungu, Allah subhanahu wa ta'ala ndio amewaandalia janna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqina fi jannati wa uyun fi jannati wa na'im wa tilka aljannatu nurithu min ibadina man kana taqiya. Sifa ya uchamungu, na Allah anawafanyia wepesi katika riziki, katika mambo yao, ukiwa na uchamungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahu ajra. Anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anamjalia mafanikio mazuri katika mambo yake, mambo yake yatakuwa sahali, wepesi, na Allah anamruzuku katika njia ambayo mwenyewe hawezi kutarajia. Na anayemcha Allah, mwenye ucha Mungu, ile takwa, basi nini anachopata? Mungu anamfutia madhambi yake na Allah atampatia malipo makubwa kwa sababu ya ucha Mungu, takwa. Sasa somo ni kana kwamba ni school ama university Inawalea watu katika fakalti mbalimbali mbali. Sasa moja katika faida ya saumu, utapata ule uchamungu, Allah fears, uchamungu wenyewe. Faida nyingine al-itiqa, imetokana na itiqa junna. Utapata saumu ni junna, inamkinga mtu na maovu na mabaya. Junna alwiqa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya maashara shababu man istataa minkum albaata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa inna lahu wijaa fa innahu lahu wijaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, enyi vijana, kongamano la vijana wale wamefikia ile ujana wenyewe, shahawa wanazo. Man istataa minkum albaat, anaye ambaye ana uwezo wa kuoa na uwezo wa maisha na ana kazi, ana nyumba, kila kitu anacho, ana uwezo, falyatazawaji, aoe. Akishaoa inahifadhi macho yake, hataangalia haramu, maanake mke wake anamstiri katika nyumba. Na mtu ambaye hawezi afunge, fa alayhi bisawm fa inna lahu jaa, kwa sababu ya saumu ni kinga kwake yeye, itamkinga na uzinifu. Saumu, mtu akifunga anapata ifa, inamkinga saumu. Mtu amefunga hawezi kwenda kuiba, inamkinga na shahawa, inamkinga na riba, hawezi kufanya dhulma, hawezi kuua. Alhasil, saumu ni kinga, inamkinga mtu na maovu. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadithi, asiyamu junna, saumu ni kinga, fala yarfuth wala yajhal wa in imra'atu qatala au shatamahu falyakul inni saim. Saumu ni kinga, mtu akifunga asiseme machafu wala asizungumze mambo mabaya, na mtu akimtukana au akamgombanisha aseme inni imruu saim, mimi nimefunga, sitaki kuvunja na kuharibu ile saumu yangu. Ndo mmoja katika wazazi anamuhusia mwanaye, anasema ya bunayya, aya bunayya mina rijali bahima, katika wanaume kuna watu ni kama wanyama. Nini? Fi surati rajuli samii almubsir, katika sura ni binadamu samii, anasikiliza, mubsir, na anaona, lakini fatana bikulli razilati fi malihi, mali yake ikipotea tu basi anahuzunika, anahuzunika, atasema nimepoteza, au mtu amepoteza 100 tu, atazunguka ataambia watu 100 nimepoteza 100, ana huzuni, atasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kupoteza 100. Anasema wa idha usiba bidinihi lam yashur, na mambo fulani yakipatikana katika dini yake kuna upungufu, wala hahisi chochote, yeye na mali yake na dunia yake tu, lakini kuna shida kidogo imepatikana, musiba katika dini, la yashuru shay'an, hana shuuru na jambo lolote, hana hisia na jambo lolote, wala uchungu haupati, uchungu wake ni katika dunia yake na mali zake. Sasa junna, huyu mtu wa hivyo, bimaana yeye dunia ameiweka katika moyo wake, badala angeweka katika mikono yake akaitasarrafu. Yani ni sawasawa na wanyama. Mnyama yeye shahawa zake ni katika tumbo lake, akisikia njaa ataua mnyama mwingine. Anaweza mnyama akampanda mbuzi, akampanda mama yake, dada yake, hana chochote, hawana akili wanyama. Sasa binadamu, somu inakukinga usichukue tabia za wanyama, usile haramu, bimaana Mungu ameharamisha mambo ya riba na uzinifu na vinginevyo vile vilivyoharamishwa na Allah. Ukifunga ile somu ni juna inakukinga wewe. Katika faida zingine za somu, somu ni ifa, inasababisha ifa, mtu anasamehe. Anasema yaifu lisanu an qawli albatil, ulimi ukifunga huwezi kuzungumza urongo, kuzungumza mambo ya batili, utachunga ifa. Na mtu akikutukana unamsamehe. Tunaambiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ondoa hikidi katika moyo wako, ondoa hasadi. Abdullah ibn Mas'ud anaulizwa, vipi nyinyi mlikuwa mnapokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Akasema tulikuwa tunapokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na mmoja wetu laisa fi qalbihi hiqidu ala akhihi muslim, mtu hana katika moyo wake hikidi na chuki na husuda kwa ndugu yake Muislamu. Sasa Ramadhani, somo ya Ramadhani inatufundisha ile ifa, jambo la kusamehe. Mtu akikutukana mwambie inni mruu saim, nimekusamehe, mimi nimefunga, sitaki kuharibu na kuvunja somu yangu. Hiyo katika faida zingine za somu basi ni siha. Somu inaleta siha, afya, inaleta siha na afya. Ndio ile msemo akasema sumu tasihu, Fungeni mtapata afya. Ulama wanasema albatnu daul marad. Albatn, tumbo ni nyumba ya maradhi, lakini mtu akifunga kuna zile sumumu ziko katika tumbo, mwili unataka kula. Sasa zile sumumu na mafuta katika moyo, mafuta katika mwili, ule mwili unachoma zile sumumu, zile sumu poison ziko katika mwili zimetokamana na chakula na ile mafuta inafunga. Alhasil, saumu inaleta afya katika mwili wa binadamu na inaleta ile nashati, uchangamfu, inaleta furaha kwa yule mtu mwenye kufunga. Saumu ni moja katika tiba ya maradhi ya tumbo. Ulama mbalimbali, atibaa, madaktari wamezungumzia.